Lakini mimi kitu kikubwa kwa kiniingizia tu mkwanja wangu, basi mimi butangu kubwa narudi nyumbani, najua maisha yanaenda. Mimi siku hiyo nakuwa mtu mwenye furaha furaha tu muda wote. Kwa tafuta 500 ya nyati yenye kivuli chenyewe kwa ndani, iwe ya original, yani sio ya kuchonga. Pesa ya kwanza. Pesa ya pili shilingi 2000 ya simba mzima yenye kivuli chenyewe kwa ndani. Shilingi 2000 ile ya kwanza yenye simba mzima, so hii sasa hivi bichwa tu. Iwe na kivuli chenyewe kwa ndani, kama ni original basi inakuwa inasoma pesa milioni 18. Kwa hizo Mwenyezi Mungu pesa hizo zinakuwa ni uhakika na soko ni uhakika kabisa. Mwishoni nitataja namba za simu au katikati nitataja namba za simu au utatoa maoni hapo chini. Mimi natoa tu namba za simu. Natoa namba za simu. Simu inapigwa muda wote, mimi napokea simu usiku muda wote napokea simu kwa sababu ni masuala ya riziki. Japokuwa tunajihusisha na masuala mengine mengine ya riziki, lakini huku waweza Mwenyezi Mungu na kwa mwaka inapotelea pesa moja inaipeleka sokoni, basi na sisi tunakuwa tunasahau magumu yote hapa kati. Pesa nyingine ni shilingi 20 ya mwaka 1993. Iwe yenyewe isiwe ya kuchonga. Hii shilingi 20 utaijuaje kama yenyewe mwaka 1993? Zaidi kuchonga inachongwa 9 au inachongwa 3. Mfano za 93 zimepotea. Kuna 1992 watu wanaiua ile mbili wanaiweka 3. Vitu kama vinajulikana tu hata ukaaji wake jinsi ilivyo, yani zile tatu zile, kama utasema utafute pesa nyingine au Google, andika Google pale shilingi 20 ya mwaka 1993, ikija pale afu angalia ile tatu ya huku na ya huku, afu utaona tu mwenyewe kwamba kuna mchongo hapa kati. Zile tisa zile zinatakiwa zifanane, zile baba moja mama moja, utakuta tisa lingine imelala, tisa lingine haijalala, tisa lingine nene, tisa lingine jembamba. Ile tisa pale hadi pana tobo, lile tobo utakuta ingine kubwa, mwingine litobo, mwingine dogo, lingine jiti lake, tisa lenyewe bonge la hatari sana. Kwa hiyo mimi nyingi hapo nishatumiwa hapa kati na za mchongo, ndio maana nimetulia kimya kabisa. Japokuwa wengi sema sio wenyewe wanakwambia hamna cha soko, nyewe wazinguaji tu. Kila mnachowatumia nyinyi mnasema sicho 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 sicho. Sasa hizo pesa zenyewe ziko wapi? Tumeni basi nyewe za kwenu tuzione. Vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo changamoto nyingi, kwa sababu hizi pesa zenyewe upatikanaji umekuwa shida, na ukipata na kwa mkwanja mrefu. Kwa hiyo mimi hata hapa sasa hivi niambie labda zingine shilingi 20 tuma kwako wewe. Mimi nitatuma tu picha ambazo za watu ambao tushai kuipeleka tukapata pesa basi. Lakini kama nitafuata ionyeshe kwa njia live ya kawaida, mimi sina shilingi 20 wala 500 zenyewe sina. Mimi nina 500 tu yenye ndani kuna vivuli vya twiga tu hapa nilizokuwa nazo mimi hapo zitakiwi vivuli vya twiga. Vile vile kuna shilingi 20 nishataja mwaka 93. Na vile vile uzuri ningetaja na bei zake labda watu au tuendelee tu kwa sababu katika masuala ni tusiweke sana. Kuna ingine shilingi 1 ya Nyerere ya mwaka 1973. 73 pale kuna mbili, kuna ile ya Mwenge, ya Mwenge na pesa ile ina 700,000 tu. Tena mzungu anakufuata mwenyewe nyumbani 700,000. Kuna ile ambayo ya viganja vya mkono, ile ya Muungano, ile ndio ina hela sasa. Ile pale ile sokoni ile hela nyingi, ile milioni 100 kwenda mbele, milioni 100 japokuwa tujue kuipeleka. Na kuna shilingi 1 mwaka 1976, 78, 79. Nimesema kuna shilingi 1 mwaka 73, 73 na mbili. Kuna ya Mwenge na kuna ya Muungano. Ya Mwenge bei yake ndio 700,000, ile ya Muungano hela yake nyingi, maana milioni 100 hapo. Na kuna hizi zingine ambazo 76 ya 1976, 1978, 1979. Zingine zote ambazo shilingi moja nisizozitaja hapo hazitakiwi. Kwa hiyo kama ipo hata moja ambayo itaja hapo inatakiwa, ila ziwe original, zisiwe za kuchonga na uwe na usiri na ile jambo, so ndani ngu nje, mwisho wa siku sijui anayo bibi, anayo shangazi, anayo nini, vitu kama hivyo vinakuwa vitakiwi. Mwanze kama huyo mtu huyo au babu huyo au ni kama atakuachia akuachie, au kuwe na usiliazi na hicho kitu, kwa sababu mwingine anakuambia hata ukiipiga picha, wewe sitaki ipigwe picha hii, ikipigwa picha sijui sasa itachukua nini. Sasa picha kama hivyo ingekuwa picha ndio sasa tuna sijui tunachukua nini, kwa sababu kuna wengine hawataki, anakuambia hizo ukipiga picha zinaharibika. Sasa kama ingekuwa picha tu zinasaidia, si tunge Google picha zote za pesa si zipo, tunge Google tu tuna save, tuna Google tuna save, tuna Google tuna save, tuna download, basi inafanyia mambo yetu ambayo tunayataka, kwa sababu pesa zote ziko mtandaoni.
Lakini sisi tunataka tuione ni yenyewe, kwa sababu sasa hivi tunaishi kidigito. Kama ni yenyewe na bwana hapo hela hapo ipo, kama sio yenyewe unajua hizo za kuchonga zina usanii hizo. Lakini kuna wengine ambao wenyewe wanasema pesa zangu mimi sitaki kupiga picha, maana yake inabidi kwanza kuonana ana kwa ana tuzione hizo pesa ni zenyewe. Hiyo kwenye kuonana sasa ndio watu matapeli hao. Inawezekana akatupola nini, nchi sasa hivi imetapakaa, imechafuka. Ndio hapo mtu anapokuja kuzungusha zungusha, mwisho wa siku hakuna cha kuonana, hakuna cha nini. Kwa hiyo hizi kazi zina changamoto nyingi. Hata sisi unazofanya, ndio maana muda mwingine watu wanaweza wakatuona sisi tuko hatuko serious au tukaonekana ni uongo. Mimi tangu video ambazo za YouTube ambazo nilivyozoea kuanza kuupload, pesa mtuzopeleka yaani sokoni hakuna hata moja. Japokuwa kuna Facebook nishai kupostigi na kuna moja tulipata nje ya mtandao, mbili hizo ambazo tulishapeleka na tukapata pesa. Lakini kwa YouTube mambo mengi. Si unajua mtandao kama mtandao ambaye mtu hujaonana naye live nini, anakuwa anahofia, anakuwa anaogopa. Vitu kama hivyo. Afu wengine ile ugawanaji ile sawa kwa sawa ile nitaelezea huko mwishoni huko. Sasa hivi ngoja nizitaje pesa. Kuna King George, King George, achana na zile George, Steve, achana na zile. Hiyo imeanza neno King George, basi haina maelezo mengi. Nyuma kuna simba ambaye anashusha mlima. Hii ina hela nyingi sana sana sokoni, ina hela nyingi kuliko hata 500. Kama unayo hiyo basi piga picha. Hii ya mwaka wote inaotakiwa, ya mwaka wote. Hii ni ya mwaka wote. Kwa hiyo hapa hii ni uhakika, kama itakuwa na hiyo King George nyuma kutakuwa na simba, ni uhakika. Kwa sababu hapa hapahusiani na masuala tena ya kuchonga, kwa sababu ni kuchonga mwaka, kwa sababu ni mwaka wote ambao inaotakiwa, kwa sababu watu waweze wakachonga pesa hizi zote ni kama zipo ni original na zinaenda sokoni na pesa zinatoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna pesa ya Masai ile shilingi 100 na hisi, kwa sababu hapa siko na daftari nyingi, ila nimezikalili baadhi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Shilingi 100. Kuna Masai, kuna ng'ombe 9, mtoto anatambaa na inafuata redio ile inatakiwa. Hizo ni miongoni mwa pesa ambazo za noti, ambazo hiyo na vile vile inakuwa inatakiwa. Pia kuna pesa ambazo zilikuwa ziko kwenye walinipa katika mwongozo, lakini pesa hizo ni kipengele juu ya upatikanaji, nimeziondosha. Mfano ile pesa wasema shilingi 200 ambao watu wawili mbeba samaki begani, pesa hiyo mimi sijaiona na watu wengi wanakuwa wanipinga. Mimi nikaiondoa, nikamwambia bwana, hii pesa mbona hakuna, ipo watu wabeba samaki begani, hata mimi hapa nazo ziko mbili, lakini hawazitaki hizo. Basi na mimi nikaziondosha katika mwongozo. Kuna shilingi 500 wa zamani, kuna twiga, kuna mistari imepita juu yake, sija kuziona tena. Kwa hiyo hivyo naye nimeiondosha katika mwongozo. Kwa pesa hizo chache nilizozitaja hizo bana, hizo wanazo hizo 100%, mpunga 100% hizo. Kama una mpango wa kujenga, kuongeza wake, mambo kadha wa kadha, na mwenyewe unaweza ukapata msingi, tukaendelea kushirikiana sasa kwa kama madalali. Hata kama kwenda mikoani kwenda kuzisaka huko, ndani ndani huko unaweza ukazisaka mzee vijijini vijijini, ukimpa laki 200, basi unakusanya, unakuwa unakuwa nazo huko, unakuwa unaenda kupiga pesa kama utabahatika, vitu kama hivyo, kama utapata zile zenyewe original. Lakini mwingine kama atataka kusema kufuatana, basi ndio hivyo mnafuatana. Lakini unaweza ukapatana naye mzee, unataka shilingi ngapi hizi pesa, nikupe shilingi ngapi, akikutajia mpe, maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo na huu hata mimi tukipata tena mshindo ambaye wa nguvu, nitakata kama milioni kadhaa, nitahangaika Iringa wapi wapi wapi, mambo yataenda safi. Tuende katika upande wa ugawanyaji au mgawanyo wa hiyo pesa. Hapa ndo watu wengi wakuwa wanashindwa, wanakataa. Pesa zinagawanywa vipi? Mfano milioni 200 inaangalia cheni ya watu ngapi mpaka kumfikia mwenye pesa. Ukiona hii cheni ya watu wawili au mfano cheni ya watu wanne, wanagawa milioni 50 50, haijalishi pesa ya kwako au sio ya kwako, wote milioni 50 50. Maana hata wewe mwenye hiyo pesa hiyo, mfano saa nyingine wewe mwenyewe ukawa kama dalali, ukampata kwa mzee fulani anayo pesa, ukaongozana naye au ukaongozana naye, maana yake hata wewe mwenyewe yeye ambaye naye ushakuwa umeingia kwenye kundi la udalali, na wewe vile vile utapata pesa sawa kwa sawa kama wewe mwenye hela yake. Na wewe mwenye hela hakuna ulazima wa kwenda kama ana nafasi, unaenda kule hela unaweza kumpa ngapi, ili fungu lake unakuwa unachukulia wewe. Kwa hiyo unachukua 100 za kwake na za kwako, hela usifanye ujanja, kwa sababu mambo hayo pesa hizi zinakuwa haziruhusu.
Uende ukampe fungu lake kama lilivyo, sio unampa milioni 2 na zingine zote za kwako, kitu ambacho akifai. Hata hizo pesa yenyewe inawezekana zisiwe na uendelevu kivile. Pesa dhuluma mara nyingi kwa zikufikishi popote. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Kama utalizika na mgawanyo huo, basi pana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza mimi ukanitafuta kwa njia ya kawaida, ukanikolu muda wowote mimi nakuwa napatikana, hata usiku saa 2, saa 3 hadi saa 4 ndo mwisho. Kwa hiyo kuendeleza hapo mimi nakuwa muda huo nimekuwa nimelala. Lakini vile vile muda mwingine unaweza kama ndo nafasi yako mida saa 4 saa 5 unaweza ukapiga tu simu, sio mbaya, kwa sababu hata masuala si ya riziki. Maana riziki bana, utafutaji wako unakuwa mgumu. Mwingine ndo muda huo ndo kapata muda, mwingine anakuwa kazini, basi unaweza ukapiga tu au ukanicheki WhatsApp pale ukaweka pesa zako ambazo mbalimbali ambazo ziko kwenye muongozo, unaweza ukapiga picha ukazituma pa WhatsApp kwa namba 0765624921. Narudia tena 0.